Tunajua kutokana na thamani ya ardhi kuongezeka hasa katika eneo la Sinza, inaweza ikawa baadhi ya maeneo ni kikwazo kidogo kwamba mtu anakuja labda eneo dogo tu linakuwa linahitaji bei kubwa kulinunua, lakini kwa mtu ambaye yuko serious na uwekezaji bado anaweza akapata maeneo. Maana eneo la Sinza kama nilivyosema kwenye hotuba yangu, tunataka liwe ni eneo ambalo ni commercial, ni eneo la kibiashara. Kwa jinsi lilivyo sasa hivi tayari ni eneo la kibiashara, yani hatuwezi kupinga hilo. Kwa matumizi ya makazi ndiyo bado yapo, lakini ukipita kwenye barabara zote zinazoingia zinazozunguka Sinza utaona kuna biashara zinafanyika. Aidha kuna hoteli zimejengwa, kuna maduka, kuna malls zinajengwa. Sasa ni lazima tupange vizuri Sinza yetu hii iwe commercial hub kama yalivyo maeneo mengine sehemu mbalimbali duniani.
Tulianza mwaka 2011, tulijenga jengo moja kule Tabata lenye floor 3 mwaka 2011, lakini tukaendelea kufanya biashara. Ilipofika mwaka 2016 tukaweza kujenga jengo lingine ambalo ni hilo hapo kulia kwenu mnaloliona. Na ilipofika 2025 tumeweza kujenga jengo ambalo kwa siku ya leo tunalizindua.
Lakini jukumu letu kubwa pamoja na usalama wa raia na mali zao ni kuhakikisha kwamba tunawezesha wawekezaji wetu kufanikisha malengo yao.
Asante sana waheshimiwa wageni waalikwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Yes, kama ambavyo nimetambulishwa na MC kiongozi, naitwa MC Mugashi, ndo ambaye nitaenda kumalizia ile ratiba ambayo iko mbele yetu, na kimsingi ni kama imeshaishia kwa sababu tumebakiza section kadhaa ili jambo letu liweze kutimia.
Tuna majukumu mawili: kuwezesha biashara kuanzishwa, lakini pia kuwezesha biashara kukua. Hii ya kukuza biashara ni jukumu letu la msingi kwa sababu tayari wako wawekezaji ambao wameshawekeza katika maeneo yetu, hasa wilaya ya Ubungo. Sasa kama hapa tumeona hoteli yetu ya Mambo Sasa walikuwa wamewekeza room 17, sasa hivi wameongeza room nyingine na kufikisha room 43.
Bila shaka tunaye floor manager wa hii event yetu ambaye ataweza kulimonitor vizuri ili tuweze kwenda sawa sawa. Asante. Studio unaweza ukaendelea machache.
Kwa sisi tuna jukumu kubwa kuhakikisha kwamba biashara inakuwa. Lakini ili biashara ikue lazima kuwe kuna usalama. Usalama wa raia, usalama wa mali, ili mwekezaji awe na comfort, awe na confidence ya kuwekeza fedha zake. Kwa tutaendelea kuimarisha hali ya usalama katika wilaya ya Ubungo, katika kata yetu ya Sinza, wawekezaji kama hivi waweze kuendelea kuwekeza katika eneo letu.